Nyingine tena tunakutana kukumbushana swala zima la maadili, hususan maadili yetu ya Kitanzania. Kama tunavyofahamu, kwa namna moja ama nyingine, maadili ya Kitanzania yanaonekana kuporomoka kwa kiasi. Nini tufanye? Kupitia Tumaini Jipya tunakumbushana na kuelimishana, tubaki wapi, tufanye nini ili taifa letu liendelee kuwa na maadili bora ama mema ambayo yatasaidia kulijenga taifa vema, lakini pia kufuata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuagiza. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, siko peke yangu, nipo naye mama
Anita Mtasiwa Kihwele.
Yeye ni mzazi na mlezi, anatujuza na kutufundisha mengi yanayohusiana na maadili, lakini pia ninaye mwanasaikolojia
Semeni Lukaga, mtaalamu wa saikolojia na masuala ya afya ya akili, lakini pia ni mkufunzi. Yes, kwa ujumla ni hayo.
kwa ujumla. Kwa ujumla. Na mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia leo ama tutaiangazia, tunaangalia muda usiotumika kwa mwanadamu, namna gani unaweza kuchangia kuporomoka kwa maadili. Muda usiotumika kwa mwanadamu, namna gani unavyoweza kuchangia kuporomoka kwa maadili. Moja kwa moja tunasema ladies first. Mama Anita Mtasiwa, huu muda ni muda gani huu ambao hautumiki kwa mwanadamu? Ndio ule wa mapumziko ama ni muda upi?
Ukisema muda wa mapumziko nao tayari unatumika.
Una kazi yake.
Sasa kuna ule muda ambao hauna matumizi, Hauna cha kufanya katika maisha mwanadamu.
Hauna cha kufanya.
Yani tukisema nidhamu, tukisema uadilifu, tukisema maadili, ni namna unavyojipanga, namna unavyopanga bajeti ya muda, unavyopanga bajeti ya rasilimali ulizonazo, unavyopanga bajeti ya fedha au kipato ulichonacho au mali yoyote ulionayo, kwamba ninacho hiki napangilia 1, 2, 3 mpaka cha mwisho. Hutapata cha kuoza, hutapata cha kutupa. Nao muda wangu huu masaa ya 8 leo napangilia, nitasoma kitabu cha dini, nitasoma Bible, Biblia, au nitasoma gazeti, au nitasali rozari kwa sisi Wakatoliki, au nitaenda msikitini, au nitaenda kwenye maombi kama mtu mkarismatiki, au kanisa ya kwa baba wa upako au wapi. Hiyo ni matumizi mazuri ya muda. Nitaenda kazini, nitafanya biashara yangu kama kuuza mitumba au kupika chapati niuze, au kuuza mchicha, au nitaenda shamba. Hiyo ni nidhamu ya maisha, ni nidhamu ya kutumia muda wako, ni nidhamu ya kutumia rasilimali ulizonazo kuzifanyia kazi, kiasi kwamba kila wakati lazima uangalie katika masaa 24 nina nini na nini katika maisha yangu toka nilivyoanza kujitambua. Yaani vile ambavyo nilikuwa napenda sana kujifunza, muonekano unaoona watu unaochukiza, mimi naufanyia marekebisho kwamba sitaki nionekane kama hivi, sitaki nionekane nimevaa kachumbari, sitaki nionekane nimevaa vitu vya ajabu.
Yes.
Na kuna rangi nilikuwa nazichukia toka mdogo, unaona. Kwa hiyo napanga hivyo, nitavaaje kesho, nitaenda ofisi gani, saa ngapi hadi saa ngapi, Nitasali saa ngapi hadi saa ngapi, saa ngapi hadi saa ngapi, yaani hivyo. Nitaenda kula muda gani, nitakula kwa dakika ngapi, nitasali labda kwa mfano huruma ya Mungu itakapofika saa 9 kamili, lakini saa hizi ni saa 7, bado naweza kwenda sehemu fulani nikapeleka mzigo fulani, au nikaenda nikachukua kitu fulani, au nikachukua laptop yangu nikafanya kazi fulani, au nikachukua simu au WhatsApp nikaatendi magrupu gani, nikapiga simu gani, ili saa fulani kasoro dakika 2 9 kamili nisali huruma ya Mungu hivyo. Alafu nitapumzika saa ngapi, siesta. Lazima na mchana tena niwe na siesta kidogo, alafu tena Unakuja ile shughuli za jioni. Mimi jioni ukinikuta nakimbia kimbia, unaweza ukafikiri kunataka kutoka, kumbe nipo na time ili nisichelewe kufanya nini, kulala.
Okay. Unakwenda na muda.
Naenda na muda sana, na uheshimu sana muda, na wenyewe muda unaniheshimu.
Okay.
Kwa hiyo katika masaa 6 ya usiku na mpaka saa 6 ya usiku mwingine inakuwa masaa mangapi? 24.
24.
Hapo nakuta anabakiwa sasa na muda wa kulala kama masaa 8 hadi 10.
Yeah. Mm. Hivi tugeukie kwako mwanasaikolojia, inakuwaje sasa mtu kwa siku nzima, siku yenye masaa 24 unakosa chochote cha kufanya?
Naam. Naam.
Yaani umekaa tu, umeingia ndani, umetoka.
Hii naweza nikaigawanya katika sehemu mbili au tatu.
Mm. Mm.
Sehemu ya kwanza kabisa, kwanza hakuna mtu ambaye anakosa kitu cha kufanya, ila kinaweza kuwa anafanya kitu ambacho hakina faida labda.
Lakini wapo ambao wanakosa cha kufanya kabisa.
Yaani anakosaje cha kufanya wakati anaamka asubuhi, atakunywa chai, zile prosesi zote kuna vitu anafanya pale.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kama ni mzima sio mgonjwa, ataamka asubuhi, atafanya prosesi za chai, hata kama ashughulikii yeye, ataondoka, ataenda dukani, atachukua mkate, atakuja, atapika, atachemsha chai, atakunywa, lakini baada ya pale atahitajika chakula cha mchana na kadhalika.
Mm. Mm.
Ijapo anaweza akamaliza kunywa chai akalala, anamaliza kula mchana analala, au kama sio kulala basi anaingia kwenye simu anafanya hivi.
Mm.
Nafikiri huyo ndo tunaweza tukamtafsiri kama anapoteza muda ya.
Mm.
Kwa upande wa pili naweza nikasemea kwamba swala la muda usiotumika kuwa hasara ni pale ambapo huyu mtu kwanza mwenyewe kifikira hafikiri kama kazi au kutafuta jukumu la kufanya ni muhimu kwake.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu mwingine for instance anaishi nyumbani, anapata kila mahitaji na anajiona kabisa mimi sasa nitoke nikatafute nini, kama chakula napata, nikitaka hela nguo napata, nikitaka mahitaji fulani fulani napata, au kuna mtu fulani huwa ananisupport vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo anaweza asione umuhimu wa kwenda kujishughulisha au kufanya jambo lolote kwa sababu hiyo.
Mm.
Lakini upande wa tatu ni wale ambao of course tunao katika jamii, ana haja na hamu ya kufanya kazi, haja na hamu ya kujishughulisha, lakini kwa namna yeyote ile amekosa.
Mm. Mm.
Na licha ya kwamba anakuwa anapata pengine maumivu kwamba na huyu amekosa kazi na pengine hata mahitaji hapati, hana mahitaji.
Mm.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu ambayo naweza nikazungumzia kwamba anaweza kuwa yupo kwa tafsiri ya watu wengine, kama hajasema, hajazungumza nao, wakaona kama huyu mtu hatumii muda vizuri, lakini kumbe ana bidii nyingi sana kichwani, ana mawazo mengi sana ya kujishughulisha, ya kufanya jambo, ila akakosa nafasi. Tunao watu wengi sana licha ya kwamba tunawaona wapo wengine labda wamesoma, kwa sababu kasoma watu wanasema huyo unajua huyo kasoma anasubiri kazi za kuajiriwa.
Mm.
Kumbe mtu anaenda mpaka kwenye site za ujenzi anaomba kazi, wanamwambia hapa kazi ipo lakini lete mdhamini. Anajikuta mtaani anakoishi anaishi kwa jamaa yake. Jamaa yake kwenda kule naye hajulikani mdhamini ni nani atakaye kubeba. Maana siku hizi hata kwenda kubeba mahakama ya mbuzi pale Mabibo, kwenda kubeba mizigo tu kumsaidia mtu kutoa sokoni kuleta kwenye gari, kuna lazima ujisajili kwenye kikundi.
Mm. Mpaka kituoni.
Sasa nimetoka Tabata huku nimeenda kule hawanijui. Nina hamu ya kufanya kazi, nakataliwa kwa sababu sina mdhamini. Kwa hiyo huo akirudi nyumbani atakaa, hawezi kufanya kitu kingine. Labda wakati mwingine bahati mbaya kabisa hana chanzo chochote au sapoti yoyote ya kwamba anzie wapi katika kujishughulisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yapo makundi ya aina hiyo tatu.
Mm.
Kiujumla tu kisaikolojia ni kwamba wanaathirika, kwa sababu tuseme kwa namna yote wanaathirika. Kama huyu wa kwanza huyu ambaye pengine anapata mahitaji na nini, alafu karelax, hana ule mwamsho wa kusema kwamba na mimi nitafute maisha yangu ya kesho, atakuja kuathirika baadaye.
Mm.
Tutakuja kumuona ni mtu ambaye anakuja kuwa tegemezi, ambaye tegemezi kero, yani anakuwa tegemezi lakini pia anakuja kuwa kero baadaye. Ndio wakati mwingine ni samahani kwa wazee.
Mm. Mm.
Kuna wazee wengine unaweza ukajiuliza huyu mzee mpaka umri huu leo bado anajishughulisha na hii kazi, Na ukimwangalia kabisa, ukitafuta historia yake, unaambiwa tu mambo yake, unajua kabisa ndo maana.
Mm.
Kwa hiyo tunasema muda usiotumika ni hasara.
Mm.
Kwa hiyo kwa jinsi ilivyogawanya sehemu tatu, ina maana lazima tujitafute kwamba tunatakiwa tuwe wapi.
Mm. Mm, okay.
Yeah.
Haya, ni irejee kwako Mama Mtasiwa. Hali hii ya kutokuwa na cha kufanya, yani huu muda ambao haufanyi chochote, namna gani unachangia kuporomoka kwa maadili? Mm.
Huo unachangia sasa, si anakuwa hafanyi chochote.
Mm.
Wazungu wanasema sio creative.
Yes.
Sasa yeye unawezekana labda ni kijana, umri yuko bado nyumbani, yuko bado na wazazi wake, anakula hivyo, anafanya nini nini, au hata mko tu ndani ya familia, sawa.
Mm. Mm.
Sasa yeye hana ile kazi ya kusema, yani hawezi kutafuta muda ambao anao ili afanye kuzalisha kitu chakula kesho na kesho kutwa na mahitaji yake mengine ya ziada ambayo labda wazazi au wale wanaokaa nao wanaomtunza wanashindwa kukidhi.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye hawi creative kwamba hivi saizi ningelima kabustani niwe namwagia mchicha au nilime karoti au nilime nyanya au nikanunue product.
Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi huwa kuna hizi bidhaa za kusafisha choo, sabuni za choo za nini, watu wanatengeneza simple, dakika ngapi tu, akijua ule mchanganyiko, akijua ile package, unaomba tu mtaji hata wa 50,000 wa 100,000, package kama 10, ukitembeza ukiziuza, tayari unakuwa na kahela kako, unaweka kwenye simu au unaweka benki.
Mm. Mm. Mm.
Tayari upo, una muda huo unaenda benki, tayari una muda unaenda Kariakoo kununua zile nini, tayari umeshatafutia ile gap, umeshaijazia kitu cha kufanya na umeijaza.
Mm.
Kama hapa mwanasaikolojia alivyosema, anakuwa na activity haina labda faida.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa tayari ni umeshajaza ule muda wako, umeshautumia vizuri na unazaa matunda ambayo yanakuja yanakusaidia wewe na wengine wanaokuzunguka.
Mm.
Pia kuna siku moja nilikuwa naongea na mwanasaikolojia, lakini tuliishiwa vocha, hatukumaliza.
Mm.
Na
Ehe.
Mimi yeye kila siku ananiambia bado hana ajira.
Eh. Eh.
Nikasema yani siku hiyo nilikuwa nataka sasa nimwambie hivi, unajua kwa nini manabii wameongezeka sana?
Mm.
Manabii hasa wa kiume. Hivi manabii wanakuwa wa kiume tu, sio wa kike.
Mm. Mm.
Yaani watu bwana wanafikiri bwana.
Mm.
Kama anavyosema wanasaikolojia kwamba mtu anaweza kawa yuko creative kichwani, anafikiria ningefanya hiki na hiki hiki na hiki, lakini sasa sina hela, hata 150,000 sina ya kuanza hiki kitu, hata 200,000 sina.
Mm.
Ndio watu wanakuja sasa, anaibuka anaona da, wacha nikae vizuri sasa niwe nabii. Yaani manabii wengi mwisho wa siku ukiona watu wanaowatendi kusema wanaenda kwa nabii kwa mambo, wale ni wanasaikolojia kama Lukaga.
Mm. Mm. Kwa hiyo Lukaga naye tusishangae
of course
Lukaga hapa mimi nikijiweka pamoja awe nabii, anawatangazia nabii, anaweka kwenye mtandao, wanakuja yani kama Wahehe wanasema mganga ndagule,
tukasikia Lukaga ni nabii. Mm.
Shasha hivyo nishapata simu
Wewe.
niague, niague,
nyingi za hivyo. Watu wanakuambia kabisa kwa kazi yako hiyo ukiingia upande huu huwezi kukosa pesa.
Mm.
Kabisa. Kumbe ile kazi sio lazima ujiite nabii, unaweza ukajiita mwanasaikolojia professional,
Kwamba huo naam. Naam.
Mm.
mwanasaikolojia mtaalam. Sio lazima ujiite nabii alafu ikawa inakuletea tena matatizo mengine kwenye jamii.
Matatizo mengine kweli kwenye kazi.
Na mtu anakuambia nilivyoenda kwa yule nabii kaniambia kila kitu na nimefanikiwa. Lukaga hapa anaweza akawafanya watu wakawa millionaires kwa kuwatuni tu kidogo, kwamba uwe na ratiba, uwe hivi na hivi, utaweza kupata hata mchumba.
Mm. Mm.
Kuna watu hawapati wachumba, lakini akienda kwa nabii Ni sawa hiyo huduma kama hiyo hiyo kwa kansela, angeenda kwa Lukaga, hata kama yeye Lukaga hajapata mchumba, lakini anaweza akakupa, anaweza akakucancel, ukajikuta watu wanaanza
Yeah.
Unaingia kingi au unaingia kingi kwake, anakucancel, unaingia kingi mwenyewe.
kukugombania. Anakucancel afu tena mnaona mnaoana naye yeye. Unaona eh?
Na mtazamaji, tunapozungumzia manabii jamani, hatumaanishi, ni mazungumzo tu kwa wale ambaye mnatufuatilia. Tunakwenda mapumziko, tutarejea. Kumbuka kipindi hewani ni Tumaini Jipya.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena, kipindi hewani ni Tumaini Jipya na mada ambayo tunaizungumzia leo tunaangalia muda usiotumika na mwanadamu, namna gani unavyoweza kuchangia kuporomoka kwa maadili. Ndani ya studio nipo naye Anita Mtasiwa, mzazi na mlezi, lakini pia ninaye mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Tunasonga mbele mtazamaji, basi nigeukie tena kwake Anita Mtasiwa, mama na mlezi. Enzi zile unakuwa mama Anita Iringa huko, si ndio eh? Ehe. Hali hii ya mwanadamu ama mtu kuto kufanya chochote, yani ameamka asubuhi lakini hana cha kufanya, hafanyi chochote, ili kuwepo kama tunavyoshuhudia huku kwetu.
Ilikuwepo kutokana na kwamba mwingine anakaa anafikiria, anajua wazazi wake ni wakulima, wazazi wake labda wanafanya kazi kwenye gereji au kwenye mashine au nini. Yaani kuna mtoto anazaliwa anaanza kuiga vitu vya mtaani kuliko vitu vya nyumbani kwao.
Vya nyumbani.
Wazazi wake ni wachapakazi, lakini huwezi kuamini katika watoto labda wawili watatu, mmoja ni mvivu sana, anapenda matunda yale yanayotokea, atumie afanyeje, aenjoy, lakini kufanyia kazi hataki. Ndio wale watoto unakuta katika wazazi, mpaka hata wazazi wengine enzi hizo tulikuwa tunaona kabisa yule babake alisema huyo mtoto wake asije akagawiwa shamba, asije hiyo nyumba yake wala akapewa chumba. Ulisi anampa fulani au Semeni Lukaga anampa nyumba hii ndani ya watoto tumbo hili moja, wapo watatu, wengine hawapewi,
Moja.
Okay.
kutokana na kwamba uvivu wao, uzembe wao umewapumbaza na akili. Ni watu ambao hawana akili ya kuweza kujifikiria yeye mwenyewe na kujali wengine. Hawapo tayari kuchukua majukumu, hawapo tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, hawapo tayari kufanya kazi kwa ajili ya wengine. Hao wapo toka enzi na enzi.
Okay.
Hawapo tayari kujitoa kusaidia wahitaji. Watu wa namna hiyo pia wanakuwepo, afu hawataki kufata hata mzee wake. Unaambia yule mtoto wa shehe yule, swala tano yule babake, unaona. Lakini mtoto yani misikiti kituo cha polisi, yani bora hata apelekwe polisi kwa lazima, lakini msikitini siwezi kumpeleka kwa lazima, anaweza asikanyage hata mwaka.
Okay.
Mtoto huyo huyo kutoka nyumba hiyo hiyo, baba akiingia yeye ametoka.
Baba akitoka yeye ndo anaingia.
Athari zake ziko vipi sasa? Athari.
Athari za watoto wa namna hiyo wasiokuwa na uvivu na vitu vya kufanya.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ndio atakuja, atabidi awe mwongo, tapeli, mwizi, mzulumaji, mtu anayeanza kuchukua haki ya mwingine.
Mm.
Haanzi tu ghafla kujifunza hivi ukubwani, hapana.
Okay.
Anakuwa toka mdogo ni mtu hivyo, yani wa kutaka kuonea wenzie, kuzulumu zulumu, mwongo mwongo, ili apate ziada za kufanyia mambo yake, yani mpenda shortcut.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo tabia inajilea mpaka hata unafika hata vyuo, hata nini, hata baadaye jamii, hata unaweza kuja ukawa hata kiongozi
Mm. Okay.
wa popote pale, hata kwenye kanisa, hata kwenye msikiti, hata kwenye nini.
Hata serikalini.
Mm.
Tabia ni ngozi.
Tabia ni ngozi.
Kwa hiyo anakuwa vile vitabia vyake vinarudi: uchoyo, ubinafsi, dharau, kejeli, kutokujali wengine.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona? Sasa na watu wa namna hii wanaambukizanaga kwenye ukoo. Unaona, yule kama vile shangazi yake, yule kama vile bibi yake. Kwa hiyo kama inakuwa hata kama vile bibi yake, ina maana hivi vitu vilikuwepo toka yule
Wa zamani,
Zamani.
bibi toka yuko mdogo.
Yeah,
okay.
Kwa hiyo vilianza toka siku nyingi.
kweli.
It means so,
Amerithi kwa bibi huyu. Mm. Haya, hawa watu tunaweza kuwasaidia vipi mwanasaikolojia?
Okay. Kwanza ni watu wa kuhurumia.
Mm.
Mimi nilitaja pale mwanzo makundi matatu, lakini katika makundi yote kama kuna mtu, kwa sababu wote watakuja kuathirika, ila watapishana muda.
Ndio.
Yule ambaye amebweteka atakuja kuathirika baadaye.
Mm.
Yule ambaye anapambana anaweza kuwa anaathirika muda huo, lakini baadaye anaweza akapumzika vizuri na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msaada upo kisaikolojia, na ili mimi niliseme kwamba licha tu ya mtu ambaye anaathirika kutokana na kwamba anatumia muda mwingi sana kukaa bila kufanya kazi, sana sana anakuja kuathirika katika fikira, kwa maana anachokiwaza kinakuwa ndo kina nafasi hiyo hiyo. Yaani tunasema katika akili kuna memory, kuna package ya memory mbili, memory ya muda mrefu na memory ya muda mfupi.
Mm. Mm.
Sasa wazo, mtu anapokuwa amekaa ametulia sehemu au ajishughulishi na kitu kinachomhangaisha akili, akili inatakiwa ihangaike.
Mm.
Hata kama ni jambo dogo, unaona mtu anachoma mahindi, yani lazima akili inahangaika kwa sababu anawaza nikiunguza hapa sitauza, au nikikata vibaya nitaingia hasara, mkaa umeisha, nafanyaje?
Mm. Mm.
Mtu anamsemesha mteja anakuja. Hiyo yani kuna namna akili inatakiwa iwe inafanyaje, inafanya kazi. Sasa mtu ambaye anakaa idle sana sana litakuja wazo moja.
Mm.
Wazo lile ni ngumu sana kulitawala yeye, litamtawala. Linapomtawala ni hilo hilo liwe baya, ataenda nalo hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku, ndo maana hata tunashauri kwa mfano mtu ukiona kabisa labda hata umemaliza majukumu yako na kupumzika, umeshatumia muda wako wa kupumzika, lakini bado unaona bado kuna muda, jaribu kutafuta kitu kingine chochote cha kufanya ambacho ni faida, ambacho kinaleta faida.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba kukaa tu hivyo, kwa mfano kama umegongana gongana huko na wafanyakazi wenzako kimaneno ofisini, umefika nyumbani ukaona ili niwaze vizuri ile shida iliyotokea ofisini, ngoja nikae peke yangu. Unajua utaanza kusikia sauti nyingi sana.
Okay.
Utaanza kusikia sauti nyingi sana ambazo kwako zinaweza kuwa ni negative, yani zinaweza kuwa ni hasi. Kwa hiyo ule mwathiriko unaweza kuwa mkubwa, kumbe tatizo lilikuwa dogo tu.
Mm.
Sasa kwa sababu umelipa muda, umewaza sana, linaweza kukuletea shida. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema unapokuwa unachukua tahadhari kwenye tatizo lolote, lazima pia uangalie, uchukue tahadhari kwamba lisije likakuathiri sana unapokuwa una lei zaidi au unaingia zaidi kwenye tatizo.
Mm.
Kwa hiyo makundi yote haya, na nikijumuisha pia na matatizo mengineyo mengi, msaada wa kisaikolojia upo.
Mm.
Kuna watu unawasikia kabisa wanasema kwamba yule amefanya lile tukio kwa sababu ni shetani.
Mm.
Lakini ukifuatilia historia unakuja kugundua sawa, shetani yupo naye anafanya kazi yake, lakini unakuja kugundua kwamba hii shida imeanza muda mrefu. Alivyokuwa anapaki vitu ndicho kitu kilichosababisha leo hii tunaona mlipuko.
Kwa hiyo ishu za kiroho zipo, na sisi hatupingani na dini.
Mm.
Wanasaikolojia, mapadri wanasoma saikolojia.
Mm.
Kwa hiyo hatupingani na dini. Kwa hiyo mtu unapokuja, mimi nashauri kama unashika Biblia, unashika Qur'ani, shika. Unapofika kwa mwanasaikolojia, yeye analei kwenye mambo yake, akuangalia, anze historical background ya tatizo limetokea wapi, na unaweza ukapata relief na ukatulia.
Mm.
Kuna watu huwa tunazungumza nao, unamwambia session tatu, unazungumza naye mara moja tu, anakuambia tunaweza tu tukaishia hapa kwa sababu unaona nishakaa vizuri.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo lakini alikuwa amebeba mzigo mkubwa. Unajua msongo wa mawazo na hizi hitilafu za afya ya akili ni sawa wewe umeshika barafu.
Mm.
Barafu sio moto, lakini inaweza ikakuchoma hapa.
Mm.
Na ili upone, si unaitupa tu.
Mm.
Alafu inabaki ile hali, basi baadaye inaisha. Ndivyo msongo wa mawazo ulivyo.
Hebu tusaidie hapa
Mm.
Yes.
mwanasaikolojia.
Naam.
Mtu anaweza kuzaliwa na hiyo hali ya kutotaka kufanya chochote, na je, hili ni tatizo la afya ya akili?
Naweza nikasema siko na utaalamu kibiolojia, lakini kisaikolojia huwa tunasema labda kama ana matatizo ya afya ya akili.
Mm. Mm.
Kwa mfano ugonjwa wa autism, I mean usonji, upo na stage.
Mm.
Mtu anaweza kuwa anaumwa usonji. Usonji huwa dalili zake zinaanza baada ya miaka 2 kwa mtoto mpaka 3.
Mm.
Sasa akipita kile kipindi bila kugundua kwamba huu ni usonji, labda ule wa stage ya chini ambao hauna zile dalili nyingi, anaweza akawa hivyo na akakuwa kweli akawa idle.
Mm.
Yaani akawa afanyi kazi, mnamuona tabia zake ni tofauti na watu wengine, hapendi kazi na nini, labda kama ni hivyo.
Mm. Mm.
Lakini tofauti na hapo, akizaliwa tu vizuri katika ubongo wake umeimarika, umekaa vizuri na akakua, hii hali inaweza ikatokana sana na malezi.
Mm. Okay.
Hali ya kukaa tu, yani unajua kuna mtoto yuko pale nyumbani atumwagi yeye, wanatumwa wenzake tu, hafuatiliwi.
Hafuatiliwi, hatumwi,
Mm.
Sasa tunasema miaka
halazimishwi.
6 ya mwanzo
Mm.
Mm.
ndiyo miaka inayomuumba mtu kitabia, kisaikolojia huko ukubwani. Kwa hiyo hata sisi hapa tulipo ni matokeo ya miaka 6 ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo sana sana kisaikolojia huwa ina bezi sana au inashika sana hatamu hiyo hali pale mtu ambapo amepitia malezi ya namna hiyo.
Okay.
Kwamba yeye yani pale nyumbani haguswi, ni mtoto fulani hivi hivyo. Sasa akiwa mkubwa atakuwa anaona ndiyo maisha,
Okay.
Mm.
lakini utamuona yule ambaye anahangaishwa, yale tunaita malezi kwamba huyu mtoto anateswa, njoo muone ukubwani, ni mtu wa kuparangana, kujishughulisha na kufanya shughuli mbalimbali, lakini utotoni alitafsirika kama anahangaishwa.
Wanakuja kufanikiwa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ipo hivyo.
Haya. Muda wetu unakwenda ukingoni. Pengine mama, tufahamu sasa mambo ambayo yanaweza kufanywa na huyu mwanadamu ambaye hafanyi chochote na yakachangia kuporomoka kwa maadili yetu.
Sisi sasa walezi, serikali na watu wengine wote wanaonisikia, athari ya hawa watu inazidi kuongezeka, inazidi kuwa kubwa, kutokana na kwamba sisi wenyewe wazazi muda wa kuwasukuma watoto, toka ndani, funga chumba, nenda kacheze na wenzio, unaogopa sijui mazingira hatarishi.
Mm. Mm. Mm.
Kumsukuma nenda kiwanjani kacheze, kama ni mpira wa miguu, kama ni basketi, mpira wa kikapu au nini, nenda kacheze.
Mm.
Toka ndani, nenda shambani kamwagie mboga, kamwagilie mboga, nenda kamwagilie bustani za maua, nenda kadeki chumba, kadeki store ya kuku.
Mm.
Hivyo fimbo mkononi, nenda nenda nenda, nenda kacheze mpira, nenda kanisani, nenda kafanye kazi.
Mm.
Saizi unafanya nini?
Mm.
Kwa sababu wengi wazazi tumekuwa bize, Tumekuwa bize makazini, wapi, hamna watu wa kuwasukumia hawa watoto, hamna watu wa kuwafuatilia, hamna mtu wa kujua huyu mtoto katoka vichochoroni huko kafanya vitu vya ajabu, anarudi saa 12 kimya, masaa 3 hakuwepo, hata wewe mwenyewe ukuwepo, hujui kama hakuwepo.
Mm.
Unaniona hiyo kitu?
Mhm.
Sasa wale ambao mnajipanga ndani ya familia, yule anayekuwepo, yani kwamba hakuna mtu nyumbani, kuna mtu nyumbani, yule anayekuwepo nyumbani ndio awe ana monitor. Ehe, wewe unatoka unaenda wapi? Nacheza nyumba fulani, utarudi nitarudi muda fulani, urudi saa 10, urudi.
Mm.
Kabla giza lijaingia urudi. Anarudi anaripoti, mama nimerudi, au bibi nimerudi. Hivyo kukaa mtu zaidi ya nusu saa, saa moja, hujui mtoto au kijana yuko wapi au yuko huko chumbani anafanya nini, ni makosa makubwa sana ambayo tumekuwa tukiyafanya.
Mm. Mm.
Hapo ndio tulipojikwaa, sasa tumeangukia hapa tulipo, ndio tunasikitika.
Mhm.
Wazazi wa zamani walikuwa wanaweza kutubeba mabegani, unakuta familia nzima inaenda kwenda kanisani, tena mbali, kilomita 2, kilomita 1.5, kilomita 3.
Mm.
Wengine toka jana wamekuwa wakijiandaa na wanaenda kulala sehemu nyingine kwa mjomba, kijiji fulani, ili kesho asubuhi waamkie kanisani.
Mm. Wawe kanisani.
Tosa Maganga kwa mfano, Iringa, watu walikuwa wanatoka sehemu ya mbali, hakuna makanisa.
Mm.
Kwa hiyo watu wanatembea, wanasema kesho tukifika tukilala pale kwa shangazi, asubuhi tunaamkia kanisani.
Mm. Haya, nashika shati hapana, naambiwa muda umekwisha. Sekunde chache, mwanasaikolojia, kama una la kumwambia mzazi ama mlezi ambaye anatutazama.
Ya, mi nitoe wito tu kwa wazazi na walezi kwamba tujaribu kuwatengenezea mazingira watoto, hata kama ni kijana mkubwa akamaliza chuo, shule, yuko pale nyumbani anatafuta, jaribu hata kumpa kitu chochote, hata mtaji mdogo amba aweze kufanya kitu chochote, au kazi za nyumbani pale, au anafanya majukumu ya kila siku.
Mm. Mm.
Lakini kwa watoto wadogo kama alivyosema mama, lazima tuwe na jicho la tatu zaidi kuwatazama na kuangalia. Lakini kikubwa tafuteni ushauri na saha, wanasaikolojia tupo, karibuni sana. Matatizo ya afya ya akili sasa hivi yameshika hatamu, si mchezo, yanapeleka watu hospitali mpaka wanalala.
Mm. Naam, mtazamaji, tumefika tamati ya Tumaini Jipya na mada ambayo tulikuwa tukizungumzia leo ni muda usiotumika na mwanadamu, namna unavyoweza kuchangia kuporomoka kwa maadili.
Asante.
Tumemsikia mama yetu Anita Mtasiwa, lakini pia mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Mary Yuda, asante na endelea kutazama Tumaini TV.